Kuonyesha kwamba hiki kitabu cha Mithali kina vitu vingi ambavyo mara nyingi vinatufaa zaidi sisi vijana pengine kuliko hata wazee. Ukiangalia utaona anasema mwanangu, sikiliza sheria yangu. Ukiangalia utaona anasema mwanangu, angalia jinsi mambo unavyoyaendea. Anaeleza faida nyingi au anaeleza mambo mbalimbali ambayo unatakiwa kuyafanya kwenye hii kitabu cha Mithali. Analielezea neno bidii kwenye hichi kitabu cha Mithali peke yake. Bidii imeandikwa mara 12. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini imeandikwa mara 12? Ni kutaka kusema kila mwezi ni bidii. Bwana Yesu asifiwe. Nianzie hapo. Kitabu cha Mithali neno bidii limeandikwa mara ngapi? Ni kutaka kusema kwamba kila mwezi ni nini? Ni bidii. Maanake miezi 12 ya mwaka ni mwendo wa bidii tu. Sasa hii inaenda tofauti na ule mtazamo ambao wengi tulikuwa tunaofahamu kwamba tumefika mwezi wa kula bata, kwamba tumepambana labda msimu fulani hivi wa kilimo, kama maeneo ambayo unafanya kilimo, umefika mwezi umekaa kwamba ni mwezi wa kula bata. Ili mradi unakula, huwe una uhakika ni muda ambao unatakiwa kuongeza bidii kwa ajili ya kuzalisha, kwa sababu kadiri unavyotumia ni lazima uwe unaongeza zaidi, na mapato yanatakiwa kuwa mengi kuliko yale ambayo unayatumia. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, usije ukasema kwamba tumefika mwezi ambao tutalala tutakula, tutalala tutakula. Ili mradi unakula au ili mradi unatumia, hakikisha unatafuta vitu vingine, unakuwa na bidii ya kuongeza vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Nitakueleza huko mbele zaidi faida ya bidii. Lakini kwa mujibu wa tafsiri ya isiyo rasmi ya kamusi ya Kiingereza, neno bidii inatafsiri kama umakini, ujasiri, umakini na ujasiri ambao anauhitaji mtu ili kutimiza shauku aliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ni umakini na ujasiri ndani yake ambao anakuwa nao mtu ili kutimiza shauku yake. Kwa nini? Unaweza kuwa kuna jambo ambalo umejifunza. Kwa mfano kama wakati huu wa semina, hata kama hujafanikiwa kuhudhuria siku zote, kuna mambo mbalimbali ambayo umeyachukua umejifunza. Sasa baada ya kujifunza unahitaji umakini, lakini zaidi sana ujasiri au uthubutu kwa ajili ya kuanzisha kile kitu ambacho umeshapata hapo, umejifunza kwamba labda pengine umejifunza mradi fulani, umejifunza namna fulani ya kuendesha maisha, umejifunza namna fulani ya kuishi kama kijana Mkristo. Sasa baada ya kujifunza unahitaji ujasiri ndani yako ambaye ndio bidii, ili utoke kutokea pale, usiishie njiani. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ile aya ya siku anasema mtu akichukua jembe anaenda kulima, alafu akafika njiani akagairisha akarudi nyumbani, anasema huyu hata kwenye ufalme wa Mungu hafai. Manake hata ufalme wa hapa haufai, kwa sababu kuna watu ambao wanaanzisha vitu wanagairisha, wanaishia njiani. Sasa unajua hasara yake, unaanzisha kitu kinaishia njiani. Kuna vitu fulani uliwekeza pale, kama ni muda, kama ni fedha, kama ni rasilimali nyingine, biashara umeanzisha unaacha, unaenda kwa mia nyingine. Au umesikia sijui nani anauza vitumbua, unaenda kuanzisha vitumbua, unauza kidogo, mara umeacha, unaiga. Umesikia nani mwingine anauza bagia, unauza, unaanza kidogo, unaacha. Kumbuka kadri unavyozidi kuacha kitu na kufanya kitu unaacha unafanya, unafanya, unaacha unafanya, ni kwamba unawachanganya hata wateja wako. Bwana Yesu asifiwe. Inataka kusemaje? Maana yake ni kwamba kwenye kila unachokifanya unahitaji kuwa na bidii ndani yake. Unahitaji kuwa na ujasiri ndani yako. Unahitaji kuwa na uthubutu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukichukua kitu unapotaka kuanza kukifanya, usiishie njiani. Kuna watu ambao wanaanza kufanya maamuzi fulani ambao ni mazuri kabisa, lakini mara nyingi wanaishia njiani. Labda huko mbele tutaangalia kwa nini watu wanaishia njiani. Hebu tusome kitabu cha Mithali uone kinyume cha bidii ni nini. Mithali 6 mstari wa 6 hadi wa 9. Mithali 6 mstari wa 6 hadi wa 9. Kinyume cha neno bidii. Anasema ewe mvivu. Kwa hiyo kinyume cha bidii ni nini? Mbona msemi? Kinyume cha bidii ni nini? Anasema ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Anasema kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula Wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu. Sasa angalia tabia za wavivu. Utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo. Sema bado kulala kidogo. Anasema kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Unajua mtu mvivu yuko hivi. Kwanza kuamka ni mpaka aone nje kuna mwanga, sio kwa sababu muda wa kuamka umefika. Umenisikia nilichosema? Yaani watu wavivu wako hivi, mpaka nje kuwe kuna jua. Kama hiyo siku jua litachelewa kutoka mpaka saa 2, maana yake atalala mpaka ngapi? Saa 2. Hasa anasubiri mwanga utoke, lakini bado mwanga unatoka, lakini anafunika tena, analala. Kadiri unavyozidi kupoteza muda, kuna vitu fulani unavipoteza hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza juu ya kuukomboa wakati. Inasema tuangalie jinsi tunavyoenenda katika zama hizi. Lazima tuangalie namna ambavyo tutaukomboa wakati wetu wa ujana. Wakati wa ujana ni wakati gani? Ni wakati wa kujifunza. Biblia inasema tumwendee chungu tukajifunze kwake jinsi anavyoweka akiba wakati wa jua. Kama vijana lazima tujifunze namna sahihi ya kuweka akiba. Tena sio akiba ya muda mfupi, ni akiba permanent, ni akiba ambayo inakaa muda mrefu. Usiwekeze katika vitu ambavyo vinaisha baada ya wiki moja. Wekeza kwenye vitu vitakavyokaa miaka na miaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwekeza utaishi maisha mazuri uzeeni. Si unajua ile wakati ule wa hali ya uzee, alafu una kitu mfukoni, huhangaiki. Ukiitwa sehemu kwenye mkutano kama hapa, unajua niwaambieni, kutokuwa kuwa na hela shida iko wapi? Ukiambia ujitambulishe mbele za watu ukiwa na vitu vyako, yani utaona tu wenzako wanapokuja pale. Habari za saa hizi, naitwa Profesa Meshack Longo. Anakuja mwingine, habari za saa hizi, naitwa Engineer Longo. Au wenye kitu waliwekeza kwenye ujana wao. Sasa wewe na mimi sasa bidii umepoteza. Sasa hizi naitwa ndugu yako nani? Nini? Kwa sababu ulishindwa kuwa na bidii nyakati zako za ujana. Ukitaka uishi maisha mazuri uzeeni, ndio maana hata kauli za mtaani nasema pambana ujanani, uwe na nguvu, uwekeze ujanani, uishi kama mtumwa ujanani, lakini uzeeni uje uishi kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambayo unaweza ukaanza kuyaishi hata sasa hivi. Kuna namna ukiongeza bidii kwenye kile ambacho unakifanya, kuna namna utaanza kuishi kama mfalme ndani yako. Hautaishi kwa kubabaishwa, hautaishi kwa kuzungushwa. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mithali 31, kati ya mistari ambayo sikufikiria kuitaja hapa, nilipokuwa hapa, Mungu ananiambia sema na hao watu, mstari 31. Hebu tusome halafu sio akasema huyu mtumishi ameanza kutusema. 31 Mithali. Mithali 31 mstari wa 15 pale, kuanzia ule mstari wa 15. Anasema tena huamka. Huyu anayezungumziwa hapa ni mke mwema. Huku juu ukianzia utaona ni mama anamwambia kijana wake wa kiume, anamwambia baadhi ya sifa za mke mwema. Sasa anasema huyo mke mwema, anasema tena huamka kabla haujaisha usiku. Nimezungumza juu ya uvivu, kuto kutumia muda vizuri. Anasema mstari ule wa 16, ngoja niendelee pale. Anasema huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Anasema hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mkono wake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mkono wake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza jinsi ambavyo mtu anatakiwa kujishughulisha, na hasa mwanamke. Sasa huyu anayeelezewa hapa ni mke mwema ambaye sifa zake, yaani mama anampa hosia kijana wake kwamba kijana wangu, unapotaka kuoa tafuta mke mwenye hii sifa. Kwanza anawahi kuamka, lakini anaangalia shamba ili apate kulinunua. Akishalinunua anapanda mizabibu, anafanya kazi. Sio tu kufanya kazi za shambani, anafanya kazi za ususi, anasokota baadhi ya vitu kwa ajili ya kuuza. Sio tu hivyo, anaeleza baadhi ya vitu ambavyo anaendelea kuvifanya. Manake hata wewe kijana Mkristo lazima uwe na uwezo wa kujishughulisha. Ukiwa na uwezo wa kujishughulisha, usije ukasema mimi Nitajishughulisha nikishaingia kwenye ndoa. Silaha huwa inaandaliwa wakati wa amani, itumike wakati wa vita. Ukiwepo katika ujana, fanya kazi, jizoeze, ili ukiingia kwenye ndoa huwa unauendelezea tu. Usianzie pale tena kuanza kufanya kazi ukasema najifunzia. Usijifunzie kusuka kwenye kichwa cha mtu.
Sema vijana wasikie bibi.
Amen. Haleluya. Biblia kwenye ile mithali tuliyoisoma anasema mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri. Unganisha hayo maneno. Mimi ni mwalimu, lazima nikufundishe kiualimu. Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri. Kwa hiyo utajiri unatokana na mawazo. Nisikize tena. Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri. Kwa hiyo chanzo cha utajiri ni mawazo. Tuko pamoja? Labda kuna watu hawajaniona. Nasema hivi, mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri. Kwa hiyo utajiri, chanzo cha utajiri ni mawazo, lakini yawe ya mtu mwenye bidii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua utajiri unaanzia kwenye mawazo. Kwenye mawazo kwa namna gani? Anza kufikiri kitajiri. Anza kufikiri kiwango kingine cha maisha kuliko ulicho nacho. Anza kufikiri kiwango kingine cha ngazi ya kuishi tofauti na hiki ambacho unacho. Bwana Yesu asifiwe. Anza kufikiri namna nzuri zaidi ambavyo utaonekana bora. Anza kufikiri kama una usafiri, anza kufikiri kiwango kikubwa zaidi ya ule usafiri ulionao. Kama una nyumba fulani, anza kufikiri kiwango cha juu zaidi ya nyumba ambayo unakaa au unaishi. Kama una nguo, anza kufikiri nguo bora zaidi ya pale. Kama una kiwango fulani cha fedha, anza kufikiri kutoka pale. Na nikwambie siri nyingine, ukishaanza kufikiri yale maneno, kadri unavyozidi kufikiri yanakukaa, yanakuumba. Biblia inasema kwenye Mithali hiyo hiyo, anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maanake kadri unavyojiona wewe ndivyo utakavyokuwa. Yaani sisi tunapokuona ndivyo hata wewe unavyojitazama ndani. Maanake kwa nini? Ukiwa ndani yako, je, unajionaje? Kuna wakati ambao unaweza ukajiona, Kiingereza wanatumia neno inferior, yaani unajiona wewe ni mdogo kuliko wengine. Usijione wewe mdogo. Biblia inasema wewe una nguvu. Biblia inasema umeandikiwa wewe kwa sababu umemshinda yule mwovu. Inasema umeandikiwa wewe kama kijana una nguvu ndani yako. Kwa hiyo usijione mnyonge, jione kwamba una nguvu. Biblia inasema jione mnyonge, ajione kwamba ana nguvu, na kwa sababu ana nguvu, Mungu akamuunganisha na kumketisha pamoja na wakuu, na kwa sababu akamketisha pamoja na wakuu, Biblia inasema ndani yake atafanya kazi yake, ndani yake atafanya kazi yake kwa bidii, ndani yake atatazama makundi yake, na sio tu makundi yake, atakapogundua ya kwamba hapa hapanitoshi, naongeza hatua nyingine zaidi, hapa nilipo hapanitoshi, napiga tena hatua nyingine. Hata kama nimekatishwa tamaa, ninasonga hatua nyingine, nimeishia mahali fulani, ninasonga hatua nyingine. Haleluya! Nilipoangalia hili neno kijana mwenye bidii, mafanikio ya kanisa, nikajifikiria mimi kwanza. Haleluya. Nikaangalia, okay, bidii yangu mimi imenisaidia nini? Imenisaidia nini kanisa? Bidii yangu mimi. Wakati mmoja nimemaliza kidato cha 4, nimerudi nyumbani, nimefaulu kwenda chuo lakini sikufanikiwa kwa sababu ya mambo ya ada. Mambo ambayo wengi wanakutana nayo kama changamoto, hasa vijana. Nimerudi nyumbani ikabidi nianzishe biashara ya kuuza miwa. Bwana Yesu asifiwe. Ile miwa unatembea nayo mirefu, afu mtu unamkatia huko au unaikata kabisa unauza.